Maji popote pale ulipo na kuamkua, hujambo? Natumai kwamba wiki yako imekuwa njema. Mwenyezi Mungu amekurehemu, amekupa afya, amekupa uhai licha ya changamoto ya hapa na pale. Pengine umekuwa na changamoto pale kazini, wengine kama ni wanafunzi wana changamoto za karo, kuna wale ambao wamekuwa na maumivu ya hapa na pale, wengine hata sasa ninaamini kwamba mnanitizama toka hospitalini. Na tumai kwamba Mwenyezi Mungu atakupa afueni ya haraka ili uweze kuondoka pale hospitalini, uweze kurudi nyumbani kukutana tena na familia yako na jamii yako. Ni furaha kwamba licha ya changamoto hizo umechagua stesheni hii na kipindi hiki, kipindi cha Sifa, ili tuweze kukutana hapa kwa mara nyingine, tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Leo hii si tofauti, manake ninakuletea waimbaji ambao wamesafiri toka mbali, maeneo ya Kendu Bay. Wamesema kwamba watenge muda waweze kuja kutubariki na nyimbo zao, na sio watu wazima tu, bali Chantel pia ni mwanachama wa kikundi hiki. Watakuwa wanatubariki na nyimbo hizo. Acha tuone kama mtoto huyu pia ni gwiji katika masala ya muziki na kujitolea kwake kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo kuanzia hivi sasa.
Tazama mimi naja upesi na thawabu mkononi mwangu. Tazama mimi naja upesi na thawabu mkononi, ili kumlipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Najitahidi nami nifike pale mbinguni, pahali pa maji mazuri, ili kumlipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Najitahidi nami nifike pale mbinguni, pahali pa maji mazuri, anacho pepolo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni, nyumbani mwetu milele daima. Mwana-kondoo ndiye nuru pale, na tutaruka kama ndama. Anacho pepolo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni, nyumbani mwetu milele daima. Mwana-kondoo ndiye nuru pale, na tutaruka kama ndama. Tazama Yesu yaja upesi kutupelekeni juu. Tazama Yesu yaja upesi kutupelekeni juu. Tutaingia kwa mwendo wa aste, hatutaagana tena daima. Kristo kwetu ndiye kiongozi, tusihofu, mara tu tutafika. Tutaingia kwa mwendo wa aste, hatutaagana tena daima. Kristo kwetu ndiye kiongozi, tusihofu, mara tu tutafika. Anacho pepolo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni, nyumbani mwetu milele daima. Mwana-kondoo ndiye nuru pale, na tutaruka kama ndama. Anacho pepolo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni, nyumbani mwetu milele daima. Mwana-kondoo ndiye Nuru pale na tutaruka kama ndama. Anachope polo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni nyumbani mwetu, milele daima. Mwana-kondoo ndiye nuru pale na tutaruka kama ndama. Anachope polo nishaposhinda nitakaa na Yesu aniliwaze maneno matamu. Hapana machozi tufikapo mbinguni nyumbani mwetu, milele daima. Mwana-kondoo ndiye nuru pale na tutaruka kama ndama. Awezaye kutuokoa toka jangani mwa dhambi, awezaye kuturehemu ingawa tu waovu. Si mwingine bali mchungaji mwema, si mwingine bali ni Simba wa Yuda, jemedari nahodha hodari, rafiki mwema awezaye kutuokoa toka jangani mwa dhambi, awezaye kuturehemu ingawa tu waovu. Si mwingine bali mchungaji mwema, si mwingine bali ni Simba wa Yuda, jemedari nahodha hodari, rafiki mwema. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo.
Unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
unapokumbwa na magonjwa,
mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha,
mweleze Yesu. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo.
unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
unapokumbwa na magonjwa,
mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha,
mweleze Yesu. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu pepo zote zatetemeka, zikipata aibu kubwa. Tupate pumziko. Ni katika jina la Yesu pepo zote zatetemeka, zikipata aibu kubwa. Tupate pumziko. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo.
unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
Unapokumbwa na magonjwa,
Mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha,
mweleze Yesu, jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo.
unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
unapokumbwa na magonjwa,
mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha,
mweleze Yesu, jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo. Hosana, Hosana, Hosana aliye mkuu, mwana wa Mungu, jina tamu, Yesu Kristo.
unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
unapokumbwa na magonjwa,
mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha,
mweleze Yesu, jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. Jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo.
unaposongwa na mateso,
Mweleze Yesu,
unapokumbwa na magonjwa,
mweleze Yesu,
oh, hali yoyote ya maisha.
mweleze Yesu, jina hilo ni jina tamu, Yesu Kristo. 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 Agombo neno dalano man malo, dalano to kuyo onge chuny. Agombo bedo achiel kuom joma dhiyo, chamo ngimano mochwere. Jerusalem e dala manosingi, ne osinge ne jolocho. Biuru wadhi waduto kawuono, Hosana makayuda ritowa. Biuru wadhi waduto kawuono, Hosana makayuda ritowa. Agombo neno dalano man malo, dalano to kuyo onge chuny. Agombo bedo achiel kuom joma dhiyo, chamo ngimano mochwere. Jerusalem e dala manosingi, ne osinge ne jolocho. Biuru wadhi waduto kawuono, Hosana makayuda ritowa. Biuru wadhi waduto kawuono, Hosana makayuda ritowa. An agombo neno jogo manolocho, kaka Elija gi Enoka. Jopolo ne mor ka giwero Hosana, maler maler haleluya. Paulo gi Sila ne jowero wende locho, dhout jela noyawore. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. An agombo neno jogo manolocho, kaka Elija gi Enoka. Jopolo ne mor ka giwero Hosana, maler maler haleluya. Paulo gi Sila ne jowero wende locho, dhout jela noyawore. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi.
Yesu manowara, eka nomiya twak mamit, kendo nowerna wende jomolocho, ka wabedo e dho nam rang'i. Chunguru wadhi malo ka Nyasaye, Hosana makayuda ritowa. Chunguru wadhi malo ka Nyasaye, Hosana makayuda ritowa. Chunya koro gombo neno wang' Yesu, jalo manoting'o richona. Agombo wuotho gi Yesu manowara, eka nomiya twak mamit, kendo nowerna wende jomolocho, ka wabedo e dho nam rang'i. Chunguru wadhi malo ka Nyasaye, Hosana makayuda ritowa. Chunguru wadhi malo ka Nyasaye, Hosana makayuda ritowa. An agombo neno jogo manolocho, kaka Elija gi Enoka. Jopolo ne mor ka giwero Hosana, maler maler haleluya. Paulo gi Sila ne jowero wende locho, dhout jela noyawore. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. An agombo neno jogo manolocho, kaka Elija gi Enoka. Jopolo ne mor ka giwero Hosana, maler maler haleluya. Paulo gi Sila ne jowero wende locho, dhout jela noyawore. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. An agombo neno jogo manolocho, kaka Elija gi Enoka. Jopolo ne mor ka giwero Hosana, maler maler haleluya. Paulo gi Sila ne jowero wende locho, dhout jela noyawore. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Wapakuru Hosana makayuda, nyinge mondo omi duong'. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, mabaya kwetu yangetokea. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, mabaya kwetu yangetokea. Tulipovamiwa na maadui, wangetumeza tukiwa hai. Walipopandisha ghadhabu kwetu, kweli tungezama kwenye mafuriko. Tulipovamiwa na maadui, wangetumeza tukiwa hai. Walipopandisha ghadhabu kwetu, kweli tungezama kwenye mafuriko. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, imani yetu ingefifia. Kama isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu, imani yetu ingefifia. Tulipougua magonjwa mengi, vita vikali nchini kote, tukio ajabu barabarani, kweli vifo vya wengi vingetokea. Tulipougua magonjwa mengi, vita vikali nchini kote, tukio ajabu barabarani, kweli vifo vya wengi vingetokea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana apate sifa zake kwa mema yote ametutendea. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova, sifa ni kwa Yehova. Sifa ni kwa Yehova, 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 sifa ni kwa Yehova.
Mtazamaji, katika kipindi cha Sifa tunasisitiza kwamba sifa ni kwa Yehova. Ndio ujumbe tunaopata kutoka kwa wanakwaya hawa. Nitasemezana nao kwa uchache tu, kisha baadaye nikupeleke katika pumziko fupi. Hivyo basi usiende mbali, manake lazima tupate kuwafahamu waimbaji hawa. Haya, kuna mamia kwa hapa karibu. Unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Ya Chantel, pea mpe kipaza sauti. Tuanze na fimbo iliyo karibu. Jitambulishe sasa wanakwaya ili tuweze kuwafahamu. Ninyi ni akina nani? Nilisema hapo awali mnatokea maeneo ya Kendu Bay.
Sisi ni waimbaji kutoka Kindu na tunaitwa Gospel Trumpets from Kindu Hospital Adventist Church. Hapo ndio tunatoka. Yeah.
Kwa ufupi kabla niende katika pumziko kidogo, hebu zungumzia wimbo huo Sifa ni kwa Yehova. Mmerudia sana pale, ni kana kwamba mnasisitiza ile sifa iweze kumwendea Mwenyezi Mungu. Swali langu kwenu ni je, kuna wakati ambapo mmeenda mkaimba mahali fulani na pengine kutokana na ile sifa watu wanawaambia mmeimba vizuri kidogo hapa na pale, unapata kwamba kuna ile majaribu ya ile kiburi sasa, kutaka kupata ile sifa badala sifa kumwendea yule ambaye amewawezesha nyinyi?
Okay, nikiongea nitaongea kibinafsi but mtungaji hapo sasa maybe nitakuelekeza kwa mtungaji.
Wewe jizungumzie sasa.
Kibinafsi sasa.
Ehe.
Tumetoka mbali kama wanakwaya, sasa ndio maana imetuhimidi tuimbe hiyo sifa ya Bwana. Ndio.
Mtunzi yuko wapi?
Mtunzi ako karibu.
Nani mtunzi? Mpe kipaza sauti sasa mtunzi. Nipe.
Ako.
Aha. Haya, hiyo sifa. Je, kuna wakati fulani ambapo manake mnasema sifa kwa Yehova, kumaanisha kwamba kuna majaribu nyakati zingine badala Yesu ama Mwenyezi Mungu apewe sifa, kuna waimbaji nimeona wanajisifu wao binafsi, wanasema sisi ni tumefanya vizuri, sisi ni mibabe katika muziki, tunaweza sana. Sasa ninyi kama kikundi, wewe kama mtunzi, je, kuna wakati majaribu kama hayo yanakuja kwamba badala tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu, kuna majaribu inakuja kutaka kujiinua kwamba Sasa mimi ninaweza, hiyo sifa isimwendee, ni mimi gwiji wa mambo kama haya.
Naam, huwa tunapitia changamoto nyingi kama binadamu. Na nikisema machache, huwa tumekumbana na mambo kama magonjwa na majaribio mengine madogo madogo. Kwa wakati fulani tuna hata mahitaji ya fedha za kutimiza mapendeleo yetu ya kwaya ama ya kibinafsi. Na hatuwezi, mara nyingi tumekuwa tukipitia na tukivuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba Mungu ndiye mpaji wa kila kitu, hata uhai huu ambao tuko nao. Hivyo basi hatuwezi kujiinua baada ya kupitia changamoto zile, tuseme kwamba tumepita na tumeweza kwa uwezo wetu. Hivyo basi sifa ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayejua kila kitu na mpango yoyote kwa binadamu. Naam.
Na ni kweli mtazamaji kwamba ni yeye ambaye anatuwezesha katika kila jambo ambalo tunalifanya. Tunapumzika kidogo, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu kuweza kukuelekeza na kukuingiza katika sehemu ya pili tunapoelekea tamati. Mtazamaji mpendwa, na kukaribisha katika sehemu ya pili. Kipindi ni cha Sifa. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, huenda umekosa sehemu ya kwanza. Haujakosa sana, manake katika sehemu ya pili bado tunakusifu kwa njia, tunasifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee. Wameimba nyimbo chache katika sehemu ya kwanza waimbaji hawa, na sehemu ya pili watatutamatishia na nyimbo zilizosalia. Wengi wananipigia simu, wanauliza, je, nitawapata vipi? Sisi tumekupa nambari pale pembeni mwa runinga yako, tutumie ujumbe wako na tutaweza kukujibu inavyostahili kupitia nambari ile. Bila kupoteza wakati, nawapa nafasi waweze kuchukua usukani katika sehemu ya pili, kipindi cha Sifa.
Oloyo kite duto manengo gi tek, dhako malong'o donge en gweth, chuore oketo geno kuome, ok obed jachan. Pile odich komono manyo gigo ma joode ochando, bende ong'won kendo ratego, puothe ong'iewo. Oloyo kite duto manengo gi tek, dhako malong'o donge en gweth, chuore oketo geno kuome, ok obed jachan. Pile odich komono manyo gigo ma joode ochando, bende ong'won kendo ratego, puothe ong'iewo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi Pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima. Donge ong'won ne joma odhier, joma chandore bende okonyo, bende oonge gi kibaji ndalo mabiro. Chuore jabura ma ong'ere, en achiel gi jodongo mag piny, weche bende owacho gi rieko, puonjo ji mamuol. Donge ong'won ne joma odhier, joma chandore bende okonyo, bende oonge gi kibaji ndalo mabiro. Chuore jabura ma ong'ere, en achiel gi jodongo mag piny, weche bende owacho gi rieko, puonjo ji mamuol.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Mon mabeyo ng'eny aseneno ndi.
Chutho iloyo jogi te.
Elela yudi e pak ma iromo godo.
Nyithindi bende puoyo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni kimiye pak ma oromogo.
Lamne.
Miye luor.
Dhakoni.
Maratego ni to wuora mede ngima. Leo ni siku kweli, ni siku ya furaha, maana ni siku ya harusi, wawili kuunganishwa wawe kitu kimoja, waanze kuishi pamoja. Ndoa kweli ni takatifu tangu mwanzo, na aliyepata ubavu wake amepata kitu chema. Haleluya, Mungu na asifiwe. Leo ni siku kweli, ni siku ya furaha, maana ni siku ya harusi, wawili kuunganishwa wawe kitu kimoja, waanze kuishi pamoja. Ndoa kweli ni takatifu tangu mwanzo, na aliyepata ubavu wake amepata kitu chema. Haleluya, Mungu na asifiwe.
Mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Ni baraka tele kupata mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Shetani kweli ni mkatili, mdanganyifu, aweza kuvunja ndoa yenu, ndoa isiyojengwa juu ya Mungu Baba wetu, atavunja vunja milele. Mjihadhari, tatueni shida zenu na msiinue fimbo kwa magoti, ombeni Mungu. Bwana harusi, maombi ndiyo silaha. Shetani kweli ni mkatili, mdanganyifu, aweza kuvunja ndoa yenu, ndoa isiyojengwa juu ya Mungu Baba wetu, atavunja vunja milele. Mjihadhari, tatueni shida zenu na msiinue fimbo kwa magoti, ombeni Mungu. Bwana harusi, maombi ndiyo silaha. Ni baraka tele kupata mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Ni baraka tele kupata mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Ni baraka tele kupata mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Ni baraka tele kupata mke, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako ndugu, ni baraka tele kupata mume, kwani wengi watamani. Umtunze sana kama mboni ya jicho lako dada, Bwana awe nanyi, muimbe pendo la Yesu. Odi matin to wanaro e dala mane polo malo, kawaseloyo chandruokwa gi gigo duto maturowa, dichiel to wananere e dala mane polo malo. Mano kaka enobed mor maduong' ka wadhi ka Nyasaye. Odi matin to wanaro e dala mane polo malo, kawaseloyo chandruokwa gi gigo duto maturowa, dichiel to wananere e dala mane polo malo. Mano kaka enobed mor maduong' ka wadhi ka Nyasaye. Okinyi okinyi nober, okinyi okinyi nober, Telo jawar rwakowa e dala. Jopolo duto enopenji, magi gin ng'awa gini? Yesu enodwoki, magi jomoloyo lweny. Rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala. Okinyi okinyi nober, okinyi okinyi nober, wanarom gi jowar kendo ka wawuotho kode e dho nam marang'i. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Jopolo duto enopenji, magi gin ng'awa gini? Yesu enodwoki, magi jomoloyo lweny. Rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala. Odi matin to wanaro e nyasi mar nyarom Nyasaye, warwako lewni marachere gosimbe duto man jolocho. E mesa wanabedie gi Yesu Ruoth wuon kisera. Mano kaka enobed mor maduong' ka wadhi ka Nyasaye. Podi matin to wanaro e nyasi mar nyarom Nyasaye, warwako lewni marachere gosimbe duto man jolocho. E mesa wanabedie gi Yesu Ruoth wuon kisera. Mano kaka enobed mor maduong' ka wadhi ka Nyasaye. Okinyi okinyi nober, okinyi okinyi nober, wanarom gi jawar ka wawuotho kode e dho nam marang'i. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Jopolo duto enopenji, magi gin ng'awa gini? Yesu enodwoki, magi jomoloyo lweny. Rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala. Okinyi okinyi nober, okinyi okinyi nober, wanarom gi jawar ka wawuotho kode e dho nam marang'i. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Jopolo duto enopenji, magi gin ng'awa gini? Yesu enodwoki, magi jomoloyo lweny. Rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala. Okinyi okinyi nober, okinyi okinyi nober, wanarom gi jawar ka wawuotho kode e dho nam marang'i. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Yesu emotelo, jawar rwakowa e dala. Jopolo duto enopenji, magi gin ng'awa gini? Yesu enodwoki, magi jomoloyo lweny. Rwakgi uru e dala, rwakgi uru e dala, rwakgi Kwa nguvu zake muumbaji katamka, wanyama porini, ndege wa anga wamsikia, bahari wamsifu Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa yale maji matamu. Mungu, Mungu wa ajabu, muumba wa nchi. Mungu hutamka kila neno kwa nguvu zake, muumbaji katamka, wanyama porini, ndege wa anga wamsikia, bahari wamsifu Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa yale maji matamu. Mungu, Mungu wa ajabu, muumba wa nchi. Tuimbeni sifa zake Muumba, heshima yake imetanda kote. Kwa kinywa chake alitamka vitu vyote vikawa. Nitaimba sifa na pendo lake, Kalvari yeye kashinda kifo, kwa nguvu zake katuokoa sote tukawa huru. Tuimbeni sifa zake Muumba, heshima yake imetanda kote. Kwa kinywa chake alitamka vitu vyote vikawa. Nitaimba sifa na pendo lake, Kalvari yeye kashinda kifo, kwa nguvu zake katuokoa sote tukawa huru. Kamwita Petero kumtembeza juu ya maji, kafufua hata Lazaro, na yule kipofu kampaka udongo machoni, wa ukoma katakasika. Kaokoa wana Israeli kwa janga lile la damu na la kifo. Mungu, Mungu wa ajabu, uinuliwe juu. Kamwita Petero kumtembeza juu ya maji, kafufua hata Lazaro, na yule kipofu kampaka udongo machoni, wa ukoma katakasika. Kaokoa wana Israeli kwa janga lile la damu na la kifo. Mungu, Mungu wa ajabu, uinuliwe juu. Tuimbeni sifa zake Muumba, heshima yake imetanda kote. Kwa kinywa chake alitamka vitu vyote vikawa. Nitaimba sifa na pendo lake, Kalvari yeye kashinda kifo, kwa nguvu zake katuokoa sote tukawa huru. Tuimbeni sifa zake Muumba, heshima yake imetanda kote. Kwa kinywa chake alitamka vitu vyote vikawa. Nitaimba sifa na pendo lake, Kalvari yeye kashinda kifo, kwa nguvu zake katuokoa sote tukawa huru. Tuimbeni sifa zake Muumba, heshima yake imetanda kote. Kwa kinywa chake alitamka vitu vyote vikawa. Nitaimba sifa na pendo lake, Kalvari yeye kashinda kifo, kwa nguvu zake katuokoa sote tukawa huru. Simama, simama, tuende kazi. Simama, simama, tuende kazi. Simama, simama, tuende kazi. Tusimame katika njia panda, tupaze sauti kuu, tukisema kwa kauli moja kwamba mfalme atuita. Tusimame katika njia panda, tupaze sauti kuu, tukisema kwa kauli moja kwamba mfalme atuita.
Karibu na Yesu, Bwana amenyosha mkono wa huruma, atawapokea wote watakaosonga kwake. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita, tupige hatua karibu na Yesu. Bwana amenyosha mkono wa huruma, atawapokea wote watakaosonga kwake. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Tazama, tazama jinsi ulivyo, tazama, tazama jinsi ulivyo, tazama, tazama jinsi ulivyo, umetanga kakosa mwelekeo, Bwana akuita njoo. Jinsi ulivyo Bwana anakuita karamuni nyumbani. Umetanga kakosa mwelekeo, Bwana akuita njoo. Jinsi ulivyo Bwana anakuita karamuni nyumbani. Tupige hatua karibu na Yesu, Bwana amenyosha mkono wa huruma, atawapokea wote watakaosonga kwake. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita, tupige hatua karibu na Yesu. Bwana amenyosha mkono wa huruma, atawapokea wote watakaosonga kwake. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita, tupige hatua karibu na Yesu. Bwana amenyosha mkono wa huruma, atawapokea wote watakaosonga kwake. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita. Kila kabila, kila jamaa, kila taifa, kila lugha, asikiae wito wake, piga hatua uje sasa kwake leo. Yesu akuita.
Imekuwa fahari yangu mtazamaji kuungana nawe siku hii ya leo katika kipindi hiki, kipindi cha Sifa. Naamini kwamba kwa njia ya kipekee waimbaji hawa wamekubariki.
Nakusihi kwamba usikose kutazama kipindi hiki tena wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo, manake kuna mengi tu tena mazuri ambayo tunakuandalia kwa wiki nzima. Tunajaribu kujizatiti, kikosi kizima cha Sifa kinaandaa kipindi kitakacho kubariki kwa njia ya kipekee, kwa njia ya ajabu. Tutumie ujumbe wako ikiwa pengine wewe una maoni yenye manufaa. Zungumza nasi kupitia nambari, anwani ambazo tumeziweka pale pembeni mwa runinga yako. Na ikiwa wewe ni mwanakwaya ungependa kuja na kutubariki katika kipindi hiki pia, zungumza nasi, tutakupa nafasi ya kipekee. Bora tu uweze kuwa umefanya jambo la maana sana kuhakikisha kwamba nyimbo zako zimechongwa kwa njia ya kipekee, zimetiwa nakshi na kuandaliwa kwa njia ya kipekee kwa sababu ya wale watazamaji wetu. Haya, niruhusu mie pamoja na waimbaji hawa tuweze kukunja jamvi letu kwa siku hii ya leo na kutakia siku bora, uweze kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Mwenyezi Mungu aweze kukulinda wiki nzima, akupe afya njema hadi tutakapokutana tena hewani. Bado kapu letu halijakauka, kuna vipindi vingine vingi vitakavyo kubariki kwa njia ya kipekee. Wanatufungia na wimbo wao wa mwisho.
Kwenye njia panda na tumesimama, kushoto ni shetani mwenye mila nyingi, na kulia sauti ya Yesu anapoita kwa sauti ya upole. Shetani ana mila nyingi za kututenganisha na Mwokozi wetu. Je, utakuwa upande gani, wa shetani au wa Mungu wetu? Kwenye njia panda na tumesimama, kushoto ni shetani mwenye mila nyingi, na kulia sauti ya Yesu anapoita kwa sauti ya upole. Shetani ana mila nyingi za kututenganisha na Mwokozi wetu. Je, utakuwa upande gani, wa shetani au wa Mungu wetu? Tafuta nguvu iliyoko kwenye sala kwa magoti ukiomba, yaliyokulemea muweza yote, kwa nguvu zake atakusikia.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii, chunga ndugu usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii, chunga ndugu usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Tafuta nguvu iliyoko kwenye sala kwa magoti ukiomba, yaliyokulemea muweza yote, kwa nguvu zake atakusikia.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii, chunga ndugu usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii, chunga ndugu usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Njia ya shetani kweli yapendeza na kuvutia kama ua ya kondeni, mwishowe ni kilio mauti, mila za shetani zitakugharimu. Nenda zako ewe shetani, Yehova ndiye Mungu wa kuabudiwa. Yehova ni mwenye nguvu tele, tuliinue jina lake juu. Njia ya shetani kweli yapendeza na kuvutia kama ua ya kondeni, mwishowe ni kilio mauti, mila za shetani zitakugharimu. Nenda zako ewe shetani, Yehova ndiye Mungu wa kuabudiwa. Yehova ni mwenye nguvu tele, tuliinue jina lake juu. Tafuta nguvu iliyoko kwenye sala kwa magoti ukiomba, yaliyokulemea muweza yote, kwa nguvu zake atakusikia.
Unahitaji
Uisho
na ukweli wa
kiunabii, chunga Ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Tafuta nguvu iliyoko kwenye sala kwa magoti ukiomba, yaliyokulemea muweza yote, kwa nguvu zake atakusikia.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Tafuta nguvu iliyoko kwenye sala kwa magoti ukiomba, yaliyokulemea muweza yote, kwa nguvu zake atakusikia.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo.
Unahitaji na ukweli wa
Uisho kiunabii. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Chunga ndugu, usije ukadanganywe na manabii wale wa uongo. Chunga ndugu, usije